Yes, bana. Ujana ni maji ya moto, wengi wanasema, lakini kauli yangu inasema kwamba jaribu kujitafuta kingali kijana, ili mradi utakapofika kwenye ule umri wa uzee usije uka fight sana, uje kurelax, au sio?
Ona kaka, ungevikusanya tu vyote ili uvipeleke. Miti ndo peleke, hivyo vitambaa achana navyo, vikunje kunja tu hiyo miti ili upeleke.
Kama gisi unavyoona kwenye glass screen yako leo, nimemsogeza Mtumbadi Bobo GM.
Haiwezekani.
Tumemkuta maeneo ya location hapo anashoot, sijui ni video fulani ama vipi. Tutakwenda kuishi naye kwenye yale mastori moja mbili tatu, lakini tumemkuta pamoja na msanii mwenzake Bellani, lakini atakwenda kujibu yale maswali yetu ambapo kila siku tunajiuliza. Inakuwaje kaka? Kaka vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Niko poa kaka.
Nakuona umepoa.
Kazi
Kinyamwezi. Nyekundu nyekundu, inakuwaje hapo?
kama kawaida.
Umetangaza vita?
Ah, nyekundu ni alama ya vita.
Alama, watu wengi wakiona mtu kavalia vyekundu vyekundu kuna hali fulani wanakuwa wanamchukulia.
Mimi napenda sana rangi nyekundu.
Unapenda sana rangi nyekundu. Lakini vipi kwenye masuala ya kupangilia mavazi yako, unaona hujakaa kinyonge?
Kawaida.
Hujakaa kawaida. Labda pengine ushawahi kuwa model ama stylish.
Sijawahi kuwa chochote, yani mimi mbovu tu.
Yupi ambapo anakupangilia mavazi?
Mimi mwenyewe.
Unajipangilia mwenyewe au sio? Ushagapita mtaani ukasikia watu wanasema kwamba Bob GM ni mtu ambapo anajua sana masuala ya kudrip.
Ah, kuna watu mimi nakutana mpaka naweza comment, ah, kaka huyu anajua kupangilia.
Anajua kupangilia nguo.
Kuna muda wengine tunaswata, kuna muda wengine tunavipatia kama hivyo.
Kuna ile upo kwenye party, umealikwa kwenye party, unakuta pale watu wamevaa sare. Katika sare ambapo wamevaa au umekuja umechomoka na nguo kama ile ile ya kwao. Unaweza ukajifeel vipi ukakutana na tukio kama na hiyo?
Kwanza hicho ndio kitu ambacho mimi nakataga sana. Yani mimi nataka nijitofautishe na watu. Hakuna siku ambayo nishawahi kwenda sehemu nikakutana na mtu ambaye naendana naye. Maana kwamba mimi najua tu yani nikivaa style hii kuna mtu naweza nikagongana naye. Kwa nakuwa natafuta kitu cha utofauti.
Poa sana. Labda ni nguo na ipi Bob GM aweza kavaa?
Mimi kuvaa nguo za kike.
Kuvaa nguo za kike au sio? Labda pengine kuna vijana unaona wanatoka na hizo nguo.
Hata nikiwaona nahisi hainihusu. Pengine
Tukikuona wewe unafanya kazi ya usa, wewe ni msanii na msanii ni mtu ambapo anabadilika kila siku, na labda kuna vitu vingine vinatokana kufuatana na gisi director anakuwa amekuruhusu. Hapo umesema kwamba huwezi ukavaa nguo ya kike. Labda director ametokea kusema kwamba hii take hapo utavaa hivi na hivi, ukija kuangalia style yenyewe ni kama ya kike, utafanyaje hapo?
Itakuwa ni kipengele, unajua mpaka nikubaliane kuvaa vitu vya kike inategemeana na mimi nimeimba nini. Maana kwamba yani mimi niimbe kwanza ndo video itaruhusu, kwa sababu huwezi kwenda kufanya kitu ambacho mimi sijaimba. Sijaimba vitu ambavyo vinaendana vya kike, yani uje uniwekee vitu vya kike na hapo itabidi nikatae. Nakwambia ah, brother, hapa hakuna namna tu ya utengeneze tu mazingira mengine haya yatoke ya kike. Naweza nikamuomba tu sana.
Tukiachana na wewe, yupi mwingine msanii ambapo unaona anajua kupangilia nguo zake ambapo anaweza kuwepo location ama sehemu nyingine tofauti?
Wasanii wengi. Mtu mwingine ambaye anajua kidogo, anajua kupangilia nguo. Tuseme yani yeye yuko mbora sana kwenye vitu ni Nyago.
Nyago man.
Nyago, Janja, Zuu.
Simu zinaita hizo.
Wote wanajua kupangilia nguo.
Au sio?
Ndio.
Tungetaka sasa tuongelee kitu ambacho tumekikuta kwa sasa hivi hapa. Tunaona upo shooting, una shoot. Kwanza tuambie kidogo, labda pengine video ni video ambapo ipo itakuwa official ama ni visuals?
Hii ni official video kwa sababu ndo hapa umetukuta tupo kwenye take ya kwanza.
Tupo kwenye take ya kwanza.
Ndio.
Pengine kwanza maandalizi ya video yakoje kwa upande wako?
Yapo vizuri. Video sio ya kwangu, video ni ya Bella. Ni nyimbo ya Bella ambayo tunashoot. So niseme tu hivyo ndio.
Lakini nimesikia wimbo wenyewe ni wimbo ambapo una hisia kali za kimapenzi. Na kuna watu ambapo sasa hivi hapa wanasema kwamba wewe na Belle mnatoka kimapenzi. Inakuwaje ambapo atakuja kupata kazi kama naye, ama ilikuwaje mpaka mkaja kuandaa hiki kitu? Mliona kwa sababu watu wanaongelea hiki kitu, acha na sisi tufanye hiki kitu ili kupita na upepo.
Tulifanya kazi kabla hawajaongea.
Kabisa.
Kwa sababu mimi niliona ni nyimbo gani, unajua ni mtu ambaye amenifuata tufanye kazi. Maana kwamba aliona huyu kuna umuhimu wa kumfuata tufanye kazi, sawa? Na anaweza akafanya na wengine, lakini mimi nimekuwa first. Sawa? Ikaona huyu mtu nimfanyie kazi pengine ambao ndugu zangu ataipokea vizuri, ndio maana tulifanya kazi kama hii.
Yaani nikiangalia kazi ya Nyodo video imeshutiwa mjini kabisa, mjini Kigoma hapo. Na nimeona sasa hivi hapa mpo shooting na shoot video ni maeneo hapa kwetu Checheni, imekuwaje hapa?
Kote tunafanya kazi.
Labda pengine mazingira ya hapa mmeona anaruhusu kushoot video ambapo mnashoot sasa hivi.
Director akiruhusu tunafanya.
Au sio?
Ndio.
Lakini ningetaka kujua kitu kingine kufuatana na kazi yako sasa hivi. Kwanza Nyodo imepokelewa kwa ukubwa zaidi, labda pengine tutakuja kupata zingine ngoma ambazo zitakuja kupindua Nyodo, maana msanii waga anakuwa na kazi ambazo zinamtoa na kuna zingine unakuwa unajikuta kwamba watu wanakuwa wanazichukua kwa urahisi kidogo.
Niseme tu ni swala la wapokeaji ambao unawaletea nyimbo yako na uhamasishaji wako, sawa?
Kabisa.
Kwa unaweza ukafanya ngoma ikawa kubwa ukashindwa kuifanyia bidii, ikawa ni ngoma ambayo iko nomo. Kuna ngoma unaweza kuwa iko nomo ukaifanyia bidii ikaja kuwa kubwa. So tuseme tu ni jambo la kusema tu Mungu atusaidie kwa kile ambacho tunakifanya.
Watu ambao wanakuwa wanatusikiliza tuwe tunawafanyia vitu vizuri. Mimi sina yetu hakika kusema hii hapa hii hapa nini na nini, a ambaye anaweza akasema yule msikilizaji akisikia akasema ah, humu kaua tena. Ah, hii kali kuliko fulani. Mimi siwezi nikasema hii ngoma yangu ni kali kuliko ngoma fulani.
Kabisa.
Wale wapokeaji na wasikilizaji ndo wanasema hii ni kali kuliko hii. Kwa sababu wenyewe ndo wanajua kunominate ngoma kali ni hii na hii na hii na hii na hii.
Kabisa. Unyama sana.
Ndio.
Lakini tukiangalia back in the days hapo ulikuwa umetoka kidogo kwenda kwenye shooting ya kazi yako ya Nyoda, au sio?
Ndio.
Ulishutia mjini, ulipokuja ukaja na Belle. Sasa ningetaka kujua kwa maana umesema kwamba kazi yenyewe hamjaifanyia hapa, mmeifanyia mjini, video umeshutia hapa. Kwa hiyo ningetaka kujua alikuwa amekuja kwa swala zima la kushuti video ama vipi?
Kuhusu kwanza mimi naye kwenda mjini, tulikuwa tunaenda kutembelea masuala mengine, masuala yake. Mimi nilikuwa naenda kama kumsindikiza, sawa.
Kabisa.
Lakini video yote inafanyika hapa, hakuna kazi ambayo tulifanya huko mjini.
Kabisa.
Ndio.
Ibn size dada.
Poa sana.
Uko poa?
Mm.
Umewaka sana.
Kawaida.
Umependeza. Kichwa hapo gharama shilingi.
Kawaida. Ah ah.
Wewe sio mtu wa kusema sema sana mambo kabisa.
Siwezi kusema. Mimi sio mtu wa hivyo eh.
Ila wewe ni mrembo.
Mm. Namshukuru Mungu.
Ushagapita maeneo ukasikia kwamba watu wanakusifia ama wanakusema vibaya kutokana labda pengine na umbo lako?
Yaani kusema ni lazima, kusifiwa pia ni lazima.
Kusema ni lazima.
Eh, mimi ni
Wewe unajifeel vipi kwanza unapopita mtaani unasikia kwamba watu wanakuongelea vibaya?
kawaida.
Kawaida sana.
Mm.
Lakini leo nimekuona upo shooting, una shoot video. Sijui kwamba kwanza hii ungetaka kutuambia itakuwa ni visuals ama ni official?
Official.
Official video. Upo naye Bobo. Labda kazi hapa mmeanza kuandaa toka lini vile?
Bob G. Video.
Tuseme kwamba kwanza audio mpaka na video.
Audio tuseme kama ni wiki mbili hivi, wiki mbili, ya wiki mbili na nusu. Ya mpaka leo.
Mpaka leo.
Mm.
Lakini ningetaka kujua kitu kingine, kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Bobo mpaka ukamshirikisha kwenye kazi yako hii hapa ambapo unaifanya?
Of course ni msanii ambaye anajielewa, anafanya vizuri. Hivyo
Hivi unachukuliaje kwanza ili swala ambapo watu wanawachukulia kwamba wanataka kuweza kufikiri kwamba nyinyi mnatoka kimapenzi?
kawaida, yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke, ni lazima tu watu wafikirie.
Au sio? Ushaga kupita sehemu ukasikia kwamba watu wanataka kukulinganisha na msanii yoyote ama kutaka battle na msanii yoyote ule?
Kunilinganisha kivipi?
Labda kukutaka kushindanisha na msanii yoyote gisa kwa namna gisa ambavyo unavyoimba ama kufuatana na gisa mwingine anavyoimba.
Ah, ndio wananilinganisha sana na Dogo Zuu.
Wanakulinganisha sana. Unahisi ni kwa nini kwanza wanakulinganisha na Dogo Zuu?
Sijui wanajua wao.
Lakini nimesikia sound yako vile kama mnataka kuendana vile sound.
Umesema na wewe pia. Yaani labda itakuwa hiyo ndio sababu eh.
Itakuwa ndo sababu sauti zinataka kuendana.
Eh.
Labda wangu unapendelea ladha za muziki gani kwanza?
Napenda zote.
Ladha zote.
Mm.
Tutegemee kukupata kwenye mapiano, reggae, bolingo, singeli, utapiga au sio?
Kote. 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 Kila kitu. Wewe.
Unyama sana. Labda muziki hapa kwetu Checheni kwanza unaonaje kwanza?
Ah, ni mzuri sana, nimependa.
Umependa sana. Ni msanii yupi ambapo amekuvutia sana kwa gisa anavyofanya kazi kufuatana na promo zake na gisa anavyoachia kazi zake?
Pamechangamka. Nyago.
Nyago Man. Kwa nini Nyago Man?
Ah, hivyo tu. Si umeniuliza, unajua ulichoniuliza.
Umependa staili zake ama vipi?
Ni msanii ambaye yuko na bidii. Ya, pia na Bob G.
Na Bob G.
Mm.
Labda shaga tamani kufanya collab pamoja na Nyago Man, collab moja.
Natamani
Ni tabia zipi shuta kizileta unapokuwa location unakuwa ni rahisi sana kuondoka eneo la tukio?
kunifokea bila sababu.
Okay, bila sababu. Shaga tokea.
Inatokeaga ila unajua una yani inabidi tu utulie kwa sababu ni kazi, ni changamoto ya kazi.
Changamoto sio. Ni makeup aina gani unaweza kuweka usoni kwako?
Mm. Rangi rangi kama sijui kama ndege fulani hivi nakuwaga na kalakala nyingi hivi.
Au sio?
Mm.
Ushaga kuwa kwenye crew ama tuseme kwenye group la muziki, unataka labda tuseme tu kwenye group la muziki.
Nimewahi.
Ushaga kipindi ambapo ulipokuwa kwenye group la muziki uliwahi kutafutia labda kutafutia mtu ambapo utakuwa naye kimahusiano ili mradi kudumu kwenye hiyo group?
Hapana.
Au sio? Bado niseme kwamba kwa siku ya leo nimeishia hapo. Ulikuwa nami Kudra mwanzo mwisho, behind the camera Kepo Mtumbadi Kevin, ukimuita Soweto hujakosea.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.